Haya, kumekucha ndugu zangu, kumekucha na makucha yake, mje vipenzi vyangu, mambo pambe tu. Mambo yametaradadi, mambo pambe, kumekucha na makucha yake. Msogee kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Sogeeni vipenzi vyangu. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote ile ya umbea iwe wewe wa kwanza kukufikia kipenzi changu, utazame, uchangamshe akili, uchangamshe ubongo. Basi pambe tu, mambo yanaenda. Una bando, muombe Abdalla Kichwawazi pesa, weka bando wewe. Weka bando, habari ya mjini bando. Una bando, tumia wifi, sijui wifi, sijui mnazihitaji huko. Mambo yanaenda cash cash kama hivyo, ili mradi tu usikose kuangalia umbea wa Madamu Mswahili. Basi bwana, nimemleta kwenu Shilole na Esha Buheti. Huko jamani, Instagram na kwengineko kuna vuguvugu linaendelea. Wawili hawa wanachogombania nini kama wamechukuliana bwana? Eti vipenzi vyangu, make mpaka nimewaleta hapa ili tuwajadili. Watu wazima visheti hawa, kilomita zimesoma, age go, mishangazi inaolea vibenteni vyao. Mnagombania nini? Kila mmoja na kibenteni wake kwa nafasi yake. Mnachogombania nini nyie watu wazima? Msokaa mkafikiria, mkaangalia maisha, mna kazi ya kugombana gombana kwa watoto wadogo, watoto wadogo. Mnagombania kitu gani? Maana hapo kila mmoja na kibenteni wake, kila mmoja ana jiko lake. Ana ofisi yake. Wewe Shilole uko huko Mabatini Kijitonyama. Esha Buheti yuko huko sijui Kinondoni, sijui Mwananyamala, sijui wapi. Mnachogombania nini? Wote mko location tofauti. Kitu gani watu wazima nyinyi? Msokaa mkaangalia maisha yenu, mkaangalia mambo yenu, mna kazi ya kugombana. Mnagombania nini? Hamna haya nyie. Na hao vibenteni wenu kwa nini wasiwakataze? Au mpaka wanawaacha watu wazima visheti mnagombana mitandaoni. Mngekuwa na wababa unafikiri wangefurahia mambo hayo? Wababa wasingefurahia mambo hayo. Wababa wanawakataza. Hawataki mambo mengi. Mke wa mtu kishajua mke wa mtu, lakini kwa sababu nyinyi ni wake, sio wake za watu, yani ni wake vivuli tu. Nyinyi ndo mnaotawala nyumba na nyinyi ndo viongozi kwenye majumba. Na ndo maana hao vibenteni wenu hawana kauli ya kuongea lolote. Lakini mngekuwa na wababa, mbaba yeye ndo yeye kama yeye ndo mwenye nyumba na ndo anatawala nyumba, anakwambia mke wangu kitu hiki sitaki, unatulia, unanyamaza, mambo yanaishia hapo. Lakini kwa sababu mko na hao mnawaendesha na wao wanaona sawa tu. Ukisema ngoja ni posti ni mchambe, na yeye anakusupport mchambe. Ukisema sijui hivi na hivi, ndio muone tofauti kati ya kuolewa na kujioa. Nyinyi mmejioa. Haya, wawili hao bwana wanagombania nini? Wanagombania vipaji. Vipaji gani? Vipaji vya mpishi, vya kupika. Shilole juzi kati alipewa tuzo ya mpishi bora. Ushaona? Kwa hiyo Esha Buheti akamaindi, kwa nini Shilole kapewa tuzo ya mpishi bora na asipewe yeye? Sijui mnanielewa. Ili Esha Buheti nalo linalomba, mimi kwa aliona la maana, kumbe shangazi afu alinalomba kama nini. Muangalie sura yake. Ndio maana Shilole kamchamba, sura yake imeungua kwa mkorogo. Sasa kama sura imeungua kwa mkorogo na hilo jiko unalokaa jikoni muda wote kupikia watu, si ndio unazidi kubabuka kizee wewe? Kizee wewe hajuza, si ndio unazidi kubabuka. Shilole naye kumbe ana mdomo jamani, anachamba huyo. Kanipita hata madamu Mswahili eti anamwambia mwenzie ana shepu ya guzo, sio ana shepu ya gubegube. Yaani juu kama bondia, chini ana shepu, sura imeungwa na mkorogo. We Shilole, kwa shepu gani uliokuwa nayo wewe mpaka ukamchamba Esha Buheti hivyo? Wewe mwenyewe una shepu, ueleweke, umekaa tu kunyema tu kunyema, mnene mnene, mnene mnene, na ushukuru Mungu kidogo kujalia kimo. Ungekuwa mfupi ungekuwa kama kibanda cha M-Pesa. Una shepu gani Shilole ukamchambe mwenzio kumwambia ana shepu, ana shepu ya guzo? Na wewe mbona hilo shepu lako sambwana lako sijaliona? Aya, nimeleta picha zako hapa YouTube, watu wa YouTube ndo watasema kama wewe na Esha nani ana shepu. Jamani, dondosheni kula hapo, yeye na Esha nani ana shepu. Lakini mimi namuona kidogo afadhali Esha. Huyo Shilole mimi sioni hiyo shepu yake. Basi bwana, baada ya kupata tuzo Shilole, Esha akamaindi akasema kwamba Shilole ameonga pesa ili apewe tuzo. Jibu linakuja, ameonga pesa ili apewe tuzo, chakula apiki, anapika. Mimi mwenyewe mlaji mkubwa kwa Shilole jamani. Kwa Esha kiukweli nisiwe muongo, lakini kwa Shilole mimi mlaji mkubwa sana. Kwa Esha nishakula vyakula vyake, nishakutana navyo huko kwa akipewa labda tenda kwenye mashughuli, kwenye ma event, nishakutana na vyakula vya Esha. Lakini kwa Shilole hotelini kwake naenda mara kwa mara nakula chakula chake nakijua. Mbona Shilole jamani anajua kupika? Esha, acha roho mbaya, acha chuki, acha usda. Alafu wewe Esha sio kama wewe Tuzo hujawahi kupata. Wewe si umepata tuzo ya mpishi bora wa taifa? Tuzo unayo ndani na tuzo unatamba nayo. Au ulikuwa unataka tuzo gani tena nyingine? Hegea hegea basi na sura yako hiyo na nywele zako hizo za kishombeshombe. Tuzo umepata mpishi bora wa taifa Esha Buheti. Sasa kinachokuuma, kinachokusokolo kwinyo, kinachokusokota roho nini? Kumuona mwenzio kapata tuzo. Sawa kaunga pesa, lakini ndo kashapata tuzo, wewe hujapata. Endelea kumpikia mmeo. Siku hizi kila ukipost Esha Buheti unampikia mmeo anakula. Unampikia mmeo anakula. Na siku akikuacha huyo Ahmada Waziri, utagaragara wewe kama chizi. Utalia wewe kama umefiwa. Maana inaonekana wewe kazi yako sasa, mapishi yako sasa hivi ni ya kumlisha bwana na kumnenepesha bwana, sio kitu chengine. Mwanzo Shilole hatuone akiwapikia mabwana zake akiwalisha, ila kula wanakula, sio kwamba awali. Yeye anapambania tenda mjini na wewe si upambanie tenda mjini. Esha Buheti wewe mwenye vitunguu vyako hivyo, vusuka vitunguu kama mizizi ya nani, kitu gani? Ukaone chuki, ukaone husda. Mimi nilikuwa nakuona mtu wa maana kabisa. Nilikuwa nakuona una roho nzuri, kumbe una roho mbaya. Wewe tuzo umepata. Unataka Shishi asipate tuzo kwa sababu gani? Asipate tuzo kwa nini? Mpaka asipate tuzo? Asipate tuzo kwa nini? Kwa sababu gani mpaka Shishi asipate tuzo? Ili iweje mwenzio asipate tuzo? Wewe tuzo uliwahi kupata na yeye kapata. Muache, kila mtu na riziki yake. Wewe ilikuwa riziki yako kipindi kile na yeye riziki yake kipindi hiki. Wewe mbona kipindi kile watu hawakukwambia umeonga pesa ili upate tuzo? Hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho ya husda. Yaani unaonyesha chuki wazi wazi, na ndio maana Shilole kasemaje, Esha akiacha chuki atafanikiwa. Haufanikiwi ujazi wateja hapo ofisini kwako kwa sababu una chuki. Acha chuki. Wakaanza kutambiana. Oh, Esha Buheti anasema sijui ruksa mpaka nimwage mume wangu. Shilole naye akasema umekiona chuma changu. Huyo ndo mume wa Shilole jamani. Chuma cha Shilole tarehe 26 na vishwa pete. Mpo, nyie muogopi. Kajazia kama uchebe, kasoro jicho tu. Huyu afinye jicho kama uchebe. Alafu huyu ana tabia kama za Romi 3D yule macho manne. Huyu gentleman hana baya kaka wa watu. Hajalogwa. Mpo. Wakaanza kutambiana kwenye waume, ila wamama wa siku hizi mnachukua vibenteni alafu nginja nginja, aibu hamuoni, mnafanya kutambiana jamani. Eti unatambiana chumba changu amekiona. Kwa sasa hivi yani kwamba ndo habari ya mjini, ndo fashion mtajua nenye miawa yanihusu. Ila kikubwa mwache chuki, mwache hizo roho za husda. Acheni chuki, acheni roho za husda. Kwa nini lakini mnakuwa hivyo? Esha wewe mtu wa maana, mwanamke wa maana kabisa. Acha chuki, mwenzio kapewa tuzo, piga kimya, kausha. Roho inakuumia nini? Kwa sababu gani? Wewe mbona ulivyopata Shilole alikausha? Wewe ulivyopata Shishi akakausha. Lakini tena wewe mwenzio kapata, roho inakuuma, inakusokota. Unataka kila mwaka tuzo upewe. Wewe ndo nani? Wewe ndo unajua kupika peke yako, wewe ndo malkia wa jiko, wewe ndo mfalme wa jiko. Mpeleka mkorogo wako mbele bwana. Mwache mwenzio naye kachukua tuzo, enjoy maisha yake. Watu wanapeana tuzo kwa nafasi, hata kama kaonga hela sawa, kaonga hela lakini tuzo kaipata. Wewe una nini? Abecha chede apeche ya roro, una lolote? Riziki ya mwenzio pana. Yaani riziki ya mwenzio pana. Katafute mganga wako naye komaa, mwakani naye tuzo ikurudie wewe. Acha usda, acha ngendembwe, acha kelele. Kila mtu na mganga wake mjini. Mwenzio mganga wake kaweza, we mganga wako hajaweza, kakudanganya, kadai hela yako. Upo. Yaani ukijifanya chizi wenzio ndo machizi wamechanganyikiwa, dawa za kuoga wanakunywa, za kunywa wanaoga. Wewe uogopi? Kapambane na mganga wako.